Ni siku ya kufanya maamuzi. Siku ya pili ni siku ya kusanyiko. Siku ya tatu ni siku ya kupandisha daraja. Siku ya nne ni siku ya ujirani mwema, kwa jina maarufu Sabato ya Wageni. Wewe ambaye unaniambia ninaenda haraka, ni vyema basi ukachukua hii nakala ya hiki kitabu. Hivi vitu viko humu katika kitabu cha hiki cha mwongozo wa shule ya Sabato. Nenda ukurasa wa 168 utayakuta haya. Siku maalum ni chombo muhimu katika uinjilisti wa nje na kupangwa kwake kunapaswa kuwe sehemu ya programu za kila mwaka katika shule ya Sabato. Hivyo basi, kiongozi wa shule ya Sabato katika kanisa mahalia unatakiwa kupanga programu hizi, na programu hizi uzipange ili ziweze kuleta hamasa za kiroho. Na unapofanya hivyo, kumbuka programu hizi zimeundwa ili kuvuta usikivu na kupata fursa ya kutengeneza hamu ya kuhudhuria huduma zingine za shule ya Sabato katika kanisa. Na kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba nitaenda kuzungumzia siku mojawapo kati ya hizo siku nne ambayo ni siku ya ujirani mwema au Sabato ya wageni au Sabato ya ujirani mwema. Kwa nini Sabato ya ujirani mwema? Lengo lake ni nini? Nani mwanzilishi wa Sabato hii? Siku ya ujirani mwema, makusudi yake. Lengo la Sabato hii ya wageni ni kufanya kazi za kanisa la Waadventista wa Sabato zijulikane kwa jamii inayotuzunguka na kuleta waumini wapya. Kwa lengo kuu ni kuongoa nini?
Roho.
Roho. Na huyu mgeni unayemwalika anatakiwa awe na sifa zipi? Ni yule ambaye si Mwadventista Sabato. Kwa maana hiyo sasa, mgeni utakayemwalika au atakayealikwa awe wa imani tofauti na kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu baadhi ya makanisa mkurugenzi anaweza kaandaa programu kama hizi, lakini unashangaa, kwa mfano wa kanisa la Bariadi anamwalika mtu wa kanisa la Basu. Hiyo hapana, kwa sababu lengo lake kuu ni nini? Ni uinjilisti. Kwa maana hiyo, unapofanya mambo haya zingatia haya. Wewe mkurugenzi wa shule ya Sabato, kabla hujafanya hili, waelimishe kwanza washiriki, sio tu natoa kadi za mwaliko kienyeji. Lakini tufahamu nani mwanzilishi wa Sabato ya wageni. Mwanzilishi wa Sabato ya wageni ni Mungu mwenyewe. Baada tu ya uumbaji, katika ile siku ya sita, siku ya saba akafanya nini? Akapumzika, akastarehe. Kwa hiyo mwanzilishi wa Sabato ni Mungu mwenyewe. Na wageni wa kwanza kuhudhuria Sabato ya wageni walikuwa ni Adamu na nani?
Na Hawa.
Eva. Kwa maana hiyo basi, katika siku hiyo Mungu pia aliandaa nini? Aliandaa chakula. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili utaona mwanzilishi wa Sabato ya wageni ni Mungu mwenyewe, na wageni wa kwanza walikuwa ni Adamu na Hawa, kwa sababu hao ndio walioshiriki Sabato ya kwanza baada ya uumbaji. Lakini pia ukiendelea kusoma katika hicho kitabu cha Mwanzo, Mungu aliandaa chakula. Kwa maana tunapokuwa katika hizi Sabato, chakula lazima kiandaliwe ili kusudi wageni basi watakapokuja washiriki chakula, wasiondoke tu hivi. Ukisoma Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 16 utaona Mungu aliandaa matunda kwa ajili ya Sabato ya kwanza ambayo ilikuwa ni Sabato ya kwanza baada ya uumbaji. Utaangalia Vyote na kanisa lote kwa ujumla kwa ajili ya kuombea swala hili. Lakini pia programu hizi zote za maandalizi ya shule za Sabato ya wageni ziandaliwe na baraza la shule ya Sabato. Kwa maana hiyo basi, baraza la shule ya Sabato watakaa, watapanga mikakati ni namna gani watafanya hii Sabato, na maandalizi haya yafanyike kwa robo nzima, yaani kabla ya Sabato hiyo ya wageni ama hiyo ya mahusiano, maandalizi yafanyike kwa muda wa robo nzima. Ina maana kanisa lote lijue nini kinaendelea na watu wote washirikishwe katika swala zima la maandalizi ya Sabato ya wageni. Lakini pia katika kufanya maandalizi, mkurugenzi wa shule ya Sabato ukishirikiana na uongozi wa kanisa unatakiwa kuandaa mhubiri ama mtoa neno ambaye ataandaa masomo ya kiroho zaidi. Anasema kwamba masomo hayo yaangaliwe kwa umakini. Ninaposema kwa umakini, kumbuka siku hiyo kuna wageni ambao si wa imani ya Kiadventista, wengine ni wapagani, wengine wa imani tofauti tofauti. Kwa maana hiyo basi, somo litakaloandaliwa liandaliwa kwa makini, ili kusudi lisije likawakwaza wageni. Kwa mfano, uweze ukaanza kufundisha habari ya Sabato wakati umealika mgeni. Uweze ukaanza kufundisha habari ya unabii wakati umealika nani? Mgeni, hajui hata hayo. Kwa maana hiyo unaweza ukawakwaza. Ndio maana anasisitiza mwandishi kwamba somo liandaliwe kwa umakini, lakini hata programu zitakazoandaliwa nazo ziendeshwe vizuri, zenye mvuto. Kwa maana hiyo, siku hiyo iwe ni siku pekee kuliko siku zilizopita. Ndio maana inaitwa Sabato maalum, iwe tofauti. Yaani mambo ambayo unayafanya siku za nyuma, siku hiyo basi yawe tofauti kidogo, kwa sababu kuna wageni. Na kufanya hivyo, wewe una lengo lako. Lengo ni uongoaji wa roho. Na siku hiyo ni siku gani? Siku hiyo ni siku ya kuvunja kuta za kiimani, kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, huyu ni Mkatoliki, huyu ni Mwarasiki. Kwa maana hiyo watu wote wa imani zote wanakaribishwa katika siku hiyo kwa ajili ya kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Lakini programu zote hizo ambazo zitakuwa zimeandaliwa zimtangaze Kristo, na somo lilenge kumtangaza nani? Kristo na si vinginevyo. Yaani wageni watakaokuja wamuone Kristo kupitia programu zitakazokuwa zimeandaliwa. Lakini nini kifanyike katika kufanikisha Sabato hii ya ujirani mwema au Sabato ya wageni? Kwa sababu nimesema kwamba swala hili lifanyiwe maandalizi kwa muda wa robo nzima. Kwa maana hiyo, kiongozi wa shule ya Sabato na mkurugenzi wa shule ya Sabato anatakiwa kuhamasisha vikosi vyote kuandaa marafiki, sio tu katika hicho kipindi. Marafiki tunao siku zote wa imani tofauti na sisi. Kwa hiyo wale marafiki sasa ndio muda sasa wa kuendelea kuwa nao karibu, ili kusudi tuweze kuwapatia mwaliko kwa ajili ya kushiriki nao katika Sabato hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kufanya urafiki na hao watu ambao utakuwa umeplan ama umepanga kama kikosi. Najua kikosi mnapofanya uinjilisti na watu ambao mnawatembelea ni wasikivu. Kwa maana hiyo sasa ndio muda wa kuwaendea na kuwakaribisha katika hiyo Sabato. Anasema fanya urafiki kwa kuwatembelea majirani, lakini onyesha upendo kwao, na huo upendo usio wa kinafiki kwamba tu siku hiyo, hapana. Ina maana uwe ni wa kudumu. Kile ambacho Ya ujirani mwema, tuna sabato ya wageni, na unapomwendea nenda basi kwa uchangamfu, usiende kama mgonjwa. Changamka, onyesha furaha kwake, fanya mambo kama hayo. Anasema siku hiyo mgeni akija, yani siku hiyo sasa ya programu yenyewe, onyesha kumjali kwa kumkaribisha, lakini pia kumtambulisha. Sio tu mgeni afike, kwanza unatakiwa kuandaa kamati ya ukaribishaji, na wale wakaribishaji wawe wachangamfu, waonyeshe kuchangamka, lakini pia wawajali wageni, wawaelekeze mahali pa kukaa, lakini pia wenyeji wakae na wageni, sio mgeni anakaa peke yake, hajisikii vizuri, kwa nini wametutenga? Kwa hiyo wenyeji wa kanisa mahalia wanatakiwa kukaa karibu na wenyeji.
Wageni.
Kwa sababu gani? Kumbuka wale ni wageni, watawasaidia hata kufungua Biblia, nyimbo. Lakini kama kuna projekta kama hapa sisi kanisani tuna projekta, mafungu yote yaonekane pale, nyimbo, wimbo ambao utakuwa umeandaliwa kwa ajili ya siku hiyo uonekane pale, ili kusudi iwe rahisi na wao kushiriki kufanya nini? Kuimba kwa pamoja. Lakini pia mgeni atakapokuja mtambulishe, mtambue. Kumfanya hivyo anajisikia vizuri. Sio mgeni aje mtambue tu fulani, hapana, hatajisikia. Wakati unamwendea ulimwendea kwa furaha, onyesha kumjali na kumpenda. Lakini sambamba na hilo, unapofanya utambulisho, tambulishe kwa jina, sio wewe, hapana, fulani fulani, kwa sababu utakuwa na ile visitors book, ile kitabu cha wageni, utambulishe kwa namna hiyo. Lakini pia usihangaike na upungufu alio nayo, mwache aje kama alivyo. Kumbuka umealika watu wa aina tofauti. Mwingine atakuja amevaa heleni, amevaa sketi yake fupi, amevaa suruali, mwingine amekuja hajachana nywele labda ni mrefu. Mwache aje kama alivyo. Na sisi sasa, na ninyi sasa, tuseme kwamba washiriki, msibaki kushangaa amevaaje hivyo. Hapana, mwache kama alivyo, kwa sababu amekuja kwa nani? Yesu hakubagua, wachafu na wasafi wote ni wa kwake. Kumbuka amekuja kurekebishwa. Kwa hiyo usihangaike na mapungufu aliyonayo, mchukulie kama alivyo, mkarimu vizuri.